Shubaneti, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Ah, wewe kawaida yako kupendeza. Juu mpaka chini.
Eh, si unajua.
Mitupio mikali.
Mitupio mikali. Yeah.
Karibu kwa Kiredio.
Asante sana. Yeah, asante sana kwa Kiredio, ndugu yetu kabisa. Ilikuwa ni lazima tufike. Yeah.
Unamzungumziaje Kiredio?
Ni kijana mwenye kipaji lakini pia hard worker, lakini pia ni mwenye uthubutu ujue, katika namna ambayo unaweza ukaona kwamba haiwezekani lakini yeye anafanya iwezekane. Project kubwa kabisa, Kiredio anakutanisha wanafunzi wa vyuo. Sio shule ya msingi au vidudu, ni vyuo vikuu. Yaani hawa kesho wanakuwa marais, hawa kesho wanakuwa mawaziri, wanakuwa walimu, wanakuwa madaktari, yaani ni wasomi. Lakini amefanikiwa kuwakusanya karibuni Dar es Salaam yote siku ya leo. Kwa hiyo ni kijana mdogo mwenye uthubutu, project kubwa, perfect. Kwa hiyo ninaweza nikamzungumzia tu kwa ufupi kwa namna hiyo.
Sijakuona na kapo yako ile ya Zuwena.
Zuwena hamna, tushaachana. Hamna kitu mle.
Juzi tu, yani hata wiki haijaisha.
Sasa usipange kwamba eti tudumu kwa kiwango gani. Yaani mapenzi hata kama ni masaa mawili matatu, kama kuna vitu ambavyo haviendi sawa, ikipata nafasi ya kumwacha muache. Sababu unavyozidi kutafuta zile anniversary nyingi ndivyo unavyokuwa kwenye hatari ya kutaka kufa kwa sababu ya mahusiano. Umeona Zuwena anazurura, sio umenipata vizuri. Zuwena hamna utamu wowote. Yaani kile kitu ambacho mimi nilikizungumza kwenye interview iliyopita, nafikiri nilielewa. Umeona Zuwena pia yani nilimbukeni. Sio umenipata vizuri. Yaani hatulii. Sasa unakuwaje na mwanamke wa design hiyo?
Lakini uliahidi kumuoa Zuwena.
Nililewa. Nililewa kabisa. Na hata siku ya pili yake mara baada ya ile video kusambaa, mimi nimemzungumzia vile, amini nilikuja kuposti kwa maana ya niliomba samahani, nililewa kabisa yani. Na mtu ukilewa unajikuta mtu unaongea vitu ambavyo yani hata havieleweki. Sasa hivi kweli kabisa mtamu Zuwena ni mtamu hivyo, yeye anakuingia akili.